Leta muwe maiti basi kama hamwezi kubali kazi.
Hatuwezi kubali.
Sasa kama mtakubali, kwa sasa hivi sitawaua, lakini kufikia kesho asubuhi kila mtu atakuwa ameangamia.
Mweke akilini.
Wacha nikaenda nikarudi.
Yes. Snyder, wewe ni msichana mrembo ambao umekuja mahali hapa na tutashirikiana kukaa na wewe katika shughuli ya kazi hapa. Na madam, tutashirikiana na Snyder katika kazi ambayo tunafanya, kwa sababu ameshafika mahali hapa na istahili atoke mahali hapa, kwa sababu kazi ambayo tunafanya, wewe unaelewa biashara ambayo tunaendelea nayo haistahili itoke nje ya idara hii. Na kwa sababu ya mambo haya ambayo naeleza Snyder, na mimi ni mfanyi biashara mkubwa ambaye nafanya biashara Kenya hii na nje ya Kenya. Kando na hiyo, nazidi kuendelea na hamtaweza kukosa chochote ambao mtakuwa mnahitaji. Mkihitaji mtapata kulingana na vile naendelea kazi yangu. Hapa hizi ni pesa na hii biashara ya kazi ambayo huwa nafanya, na kazi hiyo tafadhali, mtakapokuwa mmeijua, haistahili uweze kueleza mtu mwingine. Hiyo ni kazi ambayo tutakuwa tunafanya na nyinyi tukiendelea na wewe madam. Umesikia?
Yes, boss.
Yes. Umesikia Snyder?
Ni sawa.
Nakupenda na utakaa karibu na mimi kwa sababu nimeona ya kwamba wewe ni mrembo ambao unastahili, unafaa kuwa na mimi. Na Mr. Kokoto,
Yes boss.
nilikuwa nasema ya kwamba mkiwa mnasaidiana na ule kijana mwingine na wale vijana ambao niliwaambia kwanza, wale ambao niliwaleta wawili, waendelee na kazi jinsi inavyotakana.
Yeah.
Hao vijana kuwaleta hapa, mwenye atakata kufanya kazi kumleta hapa katika ofisi yangu, mimi niko hapa, na wewe ushikilie mahali pale na ule mwenzako ambao mko naye pamoja, wewe ni in charge pale kwa kazi hiyo hapo.
Sharon, kuongelea.
Sawa boss.
Umesikia?
Sawa boss.
Yeah.
Na yule msichana ambaye nimesikia anaitwa Sharon, sijui yuko wapi, simuelewi yuko wapi sasa hivi.
Enda bosi. Enda kwa bosi.
Yes, hello. Hey.
Bosi.
Bado niko busy. Tafadhali niko busy. Yeah. Ah, nimesema niko busy, tafadhali. Hiyo shughuli saa hii haifanyiki. Eh. Yes. Yes.
Wewe Sharon. Naomba niongee mambo mawili hapa, mbili tatu alafu nitamwezesha.
Wewe msichana wewe Sharon, nilikueleza vizuri na nikakwambia unastahili huyu kijana wangu wa kazi atakaa na wewe kwa shughuli, akikuonyesha shughuli ya kazi ambayo inaendelea na mahali hapa, na hautaweza kutoka nje ya area ya kazi yangu mpaka wakati nitaona ya kwamba mko sawa. Mlikuja mkiwa na Snyder na inatakana mfanye kazi kulingana vile inatakikana, kulingana vile nimesema. Masharti ambayo iko hapa ni mimi nimetoa, na hivyo hivyo vile nimesema na ndio vile itakuwa. Sawa? Umesikia Sharon?
Bosi, ningeomba jambo moja, ila ambaye atakuwa na kiburi katikati yetu, ninaomba anapokuwa na kiburi tukamnyoroshe.
Ndio. Na kando la kumnyorosha Mr. Kokoto, unajua tu biashara ambayo tunaendelea nayo si biashara ya kuchezea. Unaweza nyorosha mtu na kisha baadaye ataenda tu nje na bado polisi watafanya nini? Watakuja. Kwa hiyo kando na kunyorosha, naomba tafadhali shoot to kill.
Sawa boss.
Eh.
Bosi, mimi naomba nimtembeze Sharon.
Sawa.
Twende.
Nimesema hivi.
Niache, pia ni mimi. Niache. Wacha niongee.
Nimesema na kuongea na dadako. Sawa.
Sharon. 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 Hapana, inabidi tu umekubali sawa. Katika ile mara.
Hatukubali, tutaendelea kukaa sawa. Usijali sawa. Unaelewa? Labda sawa. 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 Sawa.
Shukrani bali kuingia katika kazi yangu ama katika hii ofisi, nimekukaribisha, tutafanya kazi pamoja jinsi itakavyotakikana. Na wewe dada, ni vizuri kuja katika kazi hii na vile umekaribishwa sawa. Sikia? Sawa.
Subiri.
Usijali, ni hali ya dunia na kazi ambayo tunafanya kulingana na vile niliona bora nikuongezee mtu mwingine ya kufanya hiyo kazi. Hii kazi haungeweza kufanya peke yako, ila tu ningetakana kuongezeka tukuwe wengi. Hii kazi najua ya kwamba tumeanza na wewe, tumeanza mbali tukiwa na wewe, na hii kazi ni lazima tuwe wengi ili tuweze kuendelea, kwa sababu tunafanya kazi aina mbalimbali, tunafanya kazi katika nchi mbalimbali, si nchi ya Kenya tu na hata nchi jirani. Sawa madam?
Yes, boss.
Mr. Kokoto.
Yes boss.
Vizuri, na wale vijana natakana waendelee kuangalia na kuendelee kuangalia kazi ile inatakana.
Sawa boss.
Yeah.
Sijali. Kuna wakati mgumu.
Very good.
Wakati.
Nimekupenda bali unazidi kupenda.
Asante. Thank you. Have a seat. Bye. Ah. Poa. Simu yako inaita.
Yes. Halo? Ndio. Nilikuambia ya kwamba bado niko busy na nafanya shughuli ya kazi ambayo inanifanyia maendeleo kuliko hiyo. Sawa. Nimesema tafadhali, wakati huu sio wakati wa kunipigia simu. Kama ni mambo na dawa nitakuletea, sijali. Iko, lakini sasa kwa sasa niko busy. Nimetumana zingine kwenda kutoka Tanzania. Aha. Karibu inaingia. Ulikuwa unataka kama kilo ngapi hivi? Haina tatizo, haina tatizo. Hiyo hata ni kidogo ndio unaitisha, haina tatizo. Utapata kama kawa.
Wamhakikishe hii kazi imeisha. We nani?
Habari yako?
Salama. Utusaidie nani?
Mimi ni mhudumu,
Sasa ulisikia hapa ni mali ya mapasta?
nimekuja, nimetumwa na uwepo wa Bwana.
Wewe wa Bwana ni kule, si mali hapa.
Nimekuja kukuombea ndugu yangu.
Unataka kuonana na nani nauliza wewe?
Ninajua ya kwamba kinachoongea ndani mwako si wewe, bali kile kilicho ndani mwako ndicho kinaongea, bali si wewe.
Mimi sitasema unihubirie, unataka nani?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nauliza wewe, unataka kuonana na nani?
Asante Yesu. Ninataka kuonana na wewe pamoja na mkubwa wako. Nimetumwa niwaletee neno.
Ah, njoo. Njoo. Simama hapo. Mr. Ndege. Bosi yako wapi? Nenda ukamwite. Mwambie kuna mgeni.
Bwana Yesu hasifiwe.
Nani amekuruhusu kuingia mahali hapa?
Uwepo wa Bwana ndiye umenielekeza niingie mahali hapa.
Nani amekuruhusu kuingia mahali hapa?
Mungu mwenyewe ndiye amenielekeza mahali hapa katika uwepo wake.
Ya, umechanganyikiwa mavipi wewe?
Nimeona hapa kuna majaribu na mapepo.
Ushachanganyikiwa vipi?
Boss nafikiri huyo amechanganyikiwa.
Oh, haleluya, asante Bwana.
Ni nani amekuruhusu kuingia katika idara yangu ya kazi?
Mungu Baba, nakuja mbele zako Bwana, nasema ukaweza kutenda miujiza mahali hapa
Hey!
Ninakuuliza, katika kazi hii nani amekuruhusu kuingia katika idara hii?
katika jina la Yesu. Najua kwamba si wewe unaongea, ninajua ya kwamba si wewe unaongea, bali ni shetani aliye ndani mwako.
Ninasema ninakuuliza, nani amekuruhusu kuingia katika idara hii?
Shetani aliye ndani mwako ndiye anaongea.
Hata una bahati sana umeingia.
Oh, haleluya,
Mr. Kokoto,
Yes, boss.
asante Bwana. Muokoe ndugu huyu, muokoe ndugu huyu, kwa maana hajui kile ambacho
ni nani aliyemruhusu huyu jamaa kuingia hapa?
Mwenyewe ndiye amejileta.
anafanya Bwana. Ukatenda miujiza Bwana.
Na mimi ndio nilimleta mpaka mahali hapa.
Mungu Baba, shusha baraka zako mahali hapa Bwana.
Ulikuwa na nia gani kumleta mahali hapa?
Mungu Baba, muokoe katika
Hata na wewe.
Hata huyu mtu angetakana kuwa amepigwa risasi amekufa tayari.
jina la Yesu. Oh, I command that devil that is in you.
Lakini kwa hiyo tafadhali toa huyu mtu nje, toa mtu nje,
I command huyo shetani aondoke ndani mwako. Shetani
Hey, get out!
toa mtu nje.
aondoke ndani mwako katika jina la Yesu. Oh Bwana, wasamehe kwa ajili ya hawajui